بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Al-Baqara aya nambari 216. Ni majlisi ya pili katika mfululizo wa sherehe ya aya hii. Katika majlisi iliyopita tulisimamia kwenye kipengele cha kuelezea maana ya neno jihad na jinsi wanachuoni walivyoizungumzia jihad, na mazungumzo hayo kuhusiana na jihad yamekuja katika kuifasiri aya hii kwa munasaba wa neno alqital, vita, na tukaeleza kwamba qital ni sehemu katika jihad kati ya martaba 13 takriban za jihadi, imo vile vile kipengele hiki ambacho ni qital, kupigana. Kutiba alaikumul qitalu, tupate tarjama aya hii, mmefaradhishiwa kupigana, wa huwa kurhun lakum, ile hali ni jambo ambalo lina uzito juu yenu. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkakichukia kitu, wa huwa khairun lakum, ile hali ni khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, ile hali ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayejua, nanyi si wenye kujua. Kipengele ambacho tulikifasiri katika majlisi iliyopita ni kipengele cha kwanza, kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana. Aya hii ilitekelezwa kwa vitendo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini katika yale ambayo tunatakiwa tuyaelewe walau kwa mukhtasari ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam fi awali da'watihi, mwanzo wa da'wa yake alipitia kipindi kigumu. Waliteseka yeye pamoja na masahaba zake mpaka wakafikia kufanya maamuzi ya hijra kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakahamia mji wa Habasha mara mbili, lakini baada ya hapo wakaelekezwa kuhamia mji wa Madina. Kipindi chote hichi mpaka wameelekezwa wahame ni kwa zile dhiki na tabu walizokuwa wanazipata kutoka kwa wale wasiokuwa Waislamu. Takriban miaka 13 to 14 Waislamu walidhikika, walipata tabu sana. Na kipindi ambacho Bwana Mtume alipigana akiwa hai ni takriban miaka 8 au 9. Lakini jinsi dunia isivyokuwa na uadilifu, dunia inaisema dini ya Kiislamu kwamba ni dini ambayo haina huruma, imesimama kwa upanga. Hawaangalii upande wa pili jinsi Waislamu walivyoteswa na upanga huo huo waliteswa, na mifano ipo hai, kina Khabbab ibn al-Arat, kina Bilal muadhin Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kina Ammar ibn Yasir na familia yao kwa ujumla. Hawa waliteswa, walinyanyaswa, waliadhibiwa, lakini hawazungumziwi kwamba Waislamu kweli walipitia kipindi kigumu, waliteswa, walinyanyaswa. Unazungumziwa upande wa pili baada ya kuwa Waislamu walifarijiwa kwamba jamani, kwa mateso mlioyapata ni halali kwenu hivi sasa kupambana. Kwa hiyo dunia wakati inaozungumzia Uislamu waangalie pande zote hizi mbili, kwamba Waislamu walipitia kipindi gani na hali gani kabla ya kuamrishwa waingie katika jihad, kama kweli ni waadilifu. Lakini vile vile jambo la pili, neno qital maana yake ni kupigana, na kupigana hata katika lugha ya Kiswahili ni tofauti na kupiga. Kupiga inawezekana wewe ndio mwenye nguvu, mwingine ametulia, unapiga tu. Lakini kupigana ina maana kuna pande mbili, almutawaa, huyu anakung'uta na wewe unakung'uta. Kwa hiyo mpaka wamefaradhishiwa kupigana, ina maana hao wa kupigana nao walikuwa tayari wapo tangu zama za Madina, tangu zama za Makka, lakini pia walipohamia Madina ndiyo ikafaradhishwa qital, kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbe ukifuatilia historia, yani jihad kwa maana ya qital imefaradhishwa kama sehemu ya Waislamu kujihami na Waislamu kujitetea, maana walichokozwa muda mrefu sana. Kama mnakumbuka, masahaba mara kadhaa walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini usituidhinishe tupigane? Bwana Mtume anawaambia muda bado, msiwe na haraka, muda utafika. Kwa hiyo mpaka wamekuja kufaradhishiwa kupigana, wameshateswa muda mrefu, ikawa fursa kwao kujitetea na kujihami. Kwa hiyo mpaka wamekuja kufaradhishiwa kupigana, ilikuwa ni kupigana kipindi ambacho tayari yupo aliyewachokoza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo haiwezekani wewe unayejitetea ukaitwa mbaya, alafu yule aliyekuchokoza kuanzia mwanzo akaonekana kuwa ni mwema. Tilka idhan qismatun dhiza, huo utakuwa si uadilifu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika utaratibu alikuwa anapowaelekeza watu katika jihad, anawapa maelekezo ya kufuata katika mambo ya msingi. Anawaambia, mkifika walinganieni katika Uislamu, wakikataa waacheni katika dini yao, lakini walinganieni katika kukubali kulipa kodi, wawe chini ya serikali ya Kiislamu. Wakikataa ndio vita inaanza. Kwa hiyo hizi adab zote zinaonyesha kwamba pamoja na kuwa upanga ulitumika, lakini upanga unatumika pale inapobidi kutumia upanga, tofauti na upanga ulivyotumika dhidi ya Waislamu. Hatukujua nini ilikuwa lengo la wale watu waliotumia upanga zaidi ya kutaka watu wasibaki katika dini sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni au wa anna Muhammadan rasulullah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka wakiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni Mtume Muhammad, ni mtume wa Allah azza wa jalla. Lakini alichokitaja pia mtume ni qital, kama alipofasiri qitali kwamba ni kupigana, si kupiga. Kwa hiyo hata katika hadithi anachoeleza kuwa ameelekezwa ni kupigana, na panapotokea kupigana ndio panatokea sasa kupiga, ndio panatokea kuua wa ghairi dhalik. Kwa hiyo zipo aya ambazo zinasema pigeni, ziko aya zinazosema uweni, lakini haya yote yanatokea pale panapokuwa na vita na panapokuwa na kupigana. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana. Tumeeleza mengi tuliojaliwa kueleza, hivyo tusonge mbele. Wa huwa kurhun lakum, na huko kupigana kwenyewe ni jambo ambalo lina uzito, lina tabu juu yenu. Ay wa huwa shadidun alaikum wa fihi mashaqqa, ni jambo ambalo lina uzito na ni jambo ambalo lina tabu ndani yake. Fa innahu imma an yuqtal, kwani anaingia katika uwanja wa vita ni moja kati ya haya yafuatayo: inawezekana akauliwa, au yujrah, au akajeruhiwa, ma mashaqqati safar wa mujaladati al-a'da, na mengine mengi yaliyomo, ikiwa ni pamoja na uzito wa safari na kupambana na maadui. Al-Imam Razi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, i'lam anna al-murada min al-kurhi, tambua kwamba maana ya huku kuchukia, yani mmefaradhishiwa vita ile hali ni jambo mnalolichukia. Maana ya kuchukia, kaunuhu shaqan ala nafsi, maana yake ni kwamba ni jambo lenye uzito juu ya nafsi, wala haina maana ya kuchukia kwamba wanachukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neno kurhu Kiswahili linaweza kufasiriwa kitu mnachokichukia, lakini muradi wa kurhu hapa ni kitu ambacho kina uzito na mashaka juu yenu. Wa illa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni wepesi mno, tena mstari wa mbele katika kuyatekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa roho safi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ndani ya Qur'an, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima.
Kwa hiyo alkaraha iliyotajwa katika aya hii ni ule uzito wanaoupata katika kutekeleza hiyo amri, wala haina maana kwamba walikuwa wanalichukia swala la jihad kama ambavyo hawakuwa wanachukia amri yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kauli yao ilikuwa sami'na wa ata'na, tumesikia na tutakuwa tayari kutii. Na huenda kuchukia huku kunafanana na wanawake kuichukia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha wanaume waowe wake wawili, watatu, wanne, na atakayeshindwa basi atosheke na mmoja. Ni aya ambayo wanawake wanaichukia sana. Kama ingekuwa wanaichukia kwa maana ya kuchukia, ingetosha kwao kuwatoa katika dini, lakini wanaichukia kwa maana inawapa uzito katika utekelezaji. Waila wanaamini kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tusalimu amri, kwa sababu panapokuwa na amri ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muislamu hana khiari katika kuyatekeleza, bali kinachokusudiwa huenda kuna jambo uko tayari kulitekeleza, lakini katika uhalisia ni jambo ambalo lina uzito kwa mujibu wa maumbile ya mwanadamu, kwa sababu hata zama hizo za masahaba, bali hata wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, nao hawakuwa wepesi kukubali ukewenza, pamoja na kwamba ni amri ya Allah. Hii haina maana walikuwa wanalikataa hilo, hata kama dhahiri ya maneno yao inaweza kuonekana hivyo, lakini chuki ambayo inaweza kufasiriwa katika kulikataa hili suala la ukewenza ni ule uzito uliopo katika kuitekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaykumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana, wa huwa kurhun lakum, ili hali ni jambo ambalo lina uzito juu yenu. Anaendelea kusema al-Imam Ar-Razi, wal mukallaf wa in alima anna ma amarahu Allah bihi fahuwa salahuhu, lakin la yakhruju bidhalika an kaunihi thaqilan shaqan ala an-nafs. Na mtu aliyekalifishwa kufanya jambo na sheria, hata akitambua kwamba lile jambo ambalo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala lina kheri na yeye, hili la yeye kutambua haliondoi uzito uliopo katika ibada yenyewe juu ya nafsi yake. Lianna taklifa, kwa sababu siku zote kukalifishwa kufanya jambo, ibaratun, ina maana an ilzami ma fi fi'lihi kulfatun wa mashaqqa, ni kulazimishwa kufanya kitu ambacho ndani yake kina uzito. Ndio maana linatumika neno taklif, huyu amekalifishwa na sheria, bimaana sheria inamtaka afanye baadhi ya mambo, hata kama katika hali ya kawaida kuna uzito, lakini ameshakalifishwa. Na tumezoea kutumia hili neno kwamba anayefika umri huu, anayekuwa na alama hizi, huyu anaitwa mukallaf. Nini maana yake? Amekalifishwa kuyafanya baadhi ya mambo hata kama atakuwa na uzito katika kuyafanya. Ndiyo maana ya taklif. Qala wa min almalumi, na katika jambo ambalo linatambulika, anna a'dhama ma yamilu ilayhi at-tab'u, kitu kikubwa ambacho tabia za wanadamu zinamili kwenye hicho kitu, alhaya, ni kupenda maisha. Falidhalika ashaqqu al-ashiya'i 'ala an-nafsi alqital, ndio maana jambo ambalo ni zito juu ya nafsi ni kupigana, kwa sababu ndani yake kuna kuyahatarisha maisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza uzito ambao upo katika maumbile ya kawaida, pamoja na kuwa masahaba walikuwa wanapenda waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakitambua neema zilizomo katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado maumbile ya kibinadamu ni jambo ambalo lina uzito. Pamoja na huo uzito walikuwa wanatekeleza, lakini kwa wale wasiokuwa Waislamu ilikuwa wanatafuta kila namna, kila hila wasiweze kushiriki kwenye vita. Lakini haya maneno yana maana. Allah subhanahu wa ta'ala kutaja vita kwamba ametufaradhishia, alafu kueleza uzito ambao unapatikana kwenye kuliendea hili jambo. Kuna siri ya kutaja huu uzito. Siri yenyewe inafichuliwa na hichi kinachofuata, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, na huenda mkaona uzito katika jambo au mkachukia kulifanya jambo kwa changamoto zinazoonekana, kwa uzito wake unaodhihiri.
Wa huwa khairul lakum, ile hali jambo hilo lina khairi sana juu yenu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akibaki kwenye kipengele cha jihad akiwa anakioanisha na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Qala rahimahullah, fa amara bil jihadi. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jihad, wa huwa makruhun linnufus, lakini ni jambo ambalo nafsi zinapata uzito katika kuliendea. Lakinna maslahatahu wa manfa'atahu rajihatun, lakini manufaa yake na maslaha yake ni makubwa sana, ala ma yahsulu linnafsi min alamihi, kushinda ule uchungu ambao anaipigana anaupitia. Bimanzilati man yashrab ad-dawa au man yashrabu ad-dawa, mfano wake ni mfano wa mtu anayetumia dawa au anayekunywa dawa alkariha, asiyoipenda, litahsula lahu al-afia, lakini lengo lake ni apate afya. Qala fa inna maslahata husudi al-afia, katika mfano huu wa dawa yale maslahi ya kupatikana ile afya, rajihatun ala alami shurbi ad-dawa, ni muhimu zaidi kuliko ule uchungu wa kunywa dawa. Akatoa mfano mwingine, wakadhalika tajiru alladhi yatagharabu an watanihi wa yasharu wa yakhafu wa yatahammalu hadhihi almakruhat. Lakini vile vile mfano mwingine, mfanyabiashara ambaye labda hatulii katika mji wake, anasafiri huku anasafiri kule kutafuta fursa za kibiashara na anavumilia changamoto anazokutana nazo. Maslahatu arribhi alladhi yahsulu lahu rajihatun ala hadhihi almakarih, akipiga hesabu manufaa ya faida anayoipata yanamfanya apuuze zile kero ndogo ndogo anazokutana nazo. Kwa hiyo ikiwa katika haya mambo ya hapa duniani tunaweza kuvumilia hata kama kuna tabu, kwa sababu kuna manufaa makubwa tunayatarajia. Kadhalika katika jihad kuna changamoto, kuna kero, kuna udhia, lakini hakika kheri yake ni kubwa zaidi. Na madamu upo katika jihad, anasema tambua kwamba unaitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alishasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bishahawat, pepo imepambwa na vitu ambavyo vina uzito katika nafsi, kama ambavyo moto umepambwa na vitu ambavyo nafsi za wanadamu kawaida hupenda vitu hivyo, maana ni vitu vya kimatamanio. Mfano wa maneno haya vile vile amesema alimamu Ar-Razi katika tafsiri yake, wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo mkaona lina uzito hilo jambo, wa huwa khairul lakum, ile hali katika kulifanya kuna khairi kubwa sana juu yenu na katika maisha yenu. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa faida adhim sana kwenye maneno haya. Anasema Allah amrahamu, al-insanu kama wasafahu bihi khaliquhu dhalumun jahul, mwanadamu uhalisia wake ni kama alivyoelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwingi wa dhulma asiyetambua mambo katika uhalisia wake. Fala yanbaghi an yaj'ala al-mi'yara ala ma yanfa'uhu wa yamilu ilayhi nafsuhu, hatakiwi kufanya mizani ni kile kitu ambacho nafsi yake inapenda, bali al-mi'yaru, bali mizani ya kupima mambo, ala dhalika, katika kujua la khairi na la shari, makhtarahu Allahu lahu biamrihi wa nahyihi, ni yale yaliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho na makatazo. Faanfa'u al-ashya'i lahu ala al-itlaq ta'atu rabbih bidhahirihi wa batinihi, kwani hakika kitu ambacho kina manufaa makubwa kwa mwanadamu ni kumtii Mola wake kwa siri na kwa dhahiri. Wa adharru al-ashya'i alayhi, na jambo ambalo lina madhara makubwa kwa mwanadamu, maasiyatuhu bidhahirihi wa batini, ni kumuasi muumba wake kwa siri na kwa dhahiri. Qala fa idha qama bi ta'atihi wa ubudiyatihi mukhlisan lahu, pale ambapo mwanadamu atasimama katika mstari wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, fakullu ma yajri alayhi mimma yakrahuhu yakunu khairan lahu, kila kitakachomtokea hata katika mambo anayoyachukia basi kuna khairi kwake, madamu amesimama katika taa kwa Kwa ikhlas, kila kitakachomsibu madamu yuko katika njia ya taa, hata kama atakiona kibaya kina kheri kwake. Qala wa idha takhalla an ta'atihi wa ubudiyatihi, lakini anapoacha na kutoka katika mstari wa utiifu, fakullu ma huwa fihi min mahbubin huwa sharrun lahu, kila atakachokifanya hata kama anakipenda zaidi, basi ajue mwisho wake ni mabaya tu yatakayomtokea. Qala faman sahhat lahu ma'rifatu rabbih wal fiqh fi asma'ihi wa sifatihi, yoyote ambaye atamtambua Allah ukweli wa kumtambua katika majina yake na sifa zake, alima yaqinan, atatambua kwa yaqini pasi na shaka, anna almakruhati allati tusibuhu, kwamba kero zinazomsibu, walmihanu allati tanzilu bihi, na matatizo yanayomteremkia, fiha durubun min almasalih walmanafi allati la yuhsiha ilmuhu wala fikratuhu, kuna manufaa mingi ambayo akili yake ya kawaida haiwezi kudiriki. Akaendelea kutaja siri nyingine mbalimbali, lakini muktadha wa haya maneno ni kwamba ulichochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama utakiona kizito, kina khairi na wewe, na ulichokatazwa kinyume chake, ulichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama utaona kina manufaa na wewe, hakika shari yake ni kubwa zaidi kuliko khairi. Ndiyo maana ya hii haya au hii aya. Huenda mkalipenda jambo ili hali halina khairi na nyinyi. Kabla ya hapo, huenda mkalichukia jambo ili hali jambo hilo lina khairi na nyinyi. Famin asrari hadhihi alaya, hivyo miongoni mwa siri zilizobebwa na aya hii, annaha taqtadi min alabdi at-tafwida ila man ya'lamu awaqib al-umuri war-ridha bima yakhtaruhu lahu wa yaqtadihi lahu lima yarju fihi min husni al-aqiba. Aya hii inamuelekeza mja mwanadamu asalimu amri kwa yule ambaye anajua mwisho wa mambo na kuridhia kwa yale yaliyochaguliwa na huyu anayejua mwisho wa mambo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ulilochaguliwa na Allah ndilo ambalo lina kheri na wewe, hata kama kheri hiyo hutaiona, na lile ambalo Allah hajakuchagulia hakika halina kheri na wewe, hata kama utaona kwamba kuna kheri. Wal amthilatu fi dhalika kathiratun jidda, na mifano ni mingi sana. Mara nyingine yanakuja maelekezo ya Allah kwa akili ya binadamu, unasema hapana, hapa tunaenda kuangamia, lakini ukitekeleza nusra inapatikana. Kinyume chake pia Allah anaweza kukataza jambo ukasema ala, mbona hii fursa naipoteza? Ukitia mguu, mwisho wa siku ndo utajua kwa nini ulikatazwa. Tutoe mifano ya nyuma na mifano ya hivi sasa, lianna bilmithali yattadhihu almaqal. Katika mfano ambao tutauelewa kwa haraka sana ni sehemu katika kisa cha Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha aanze safari na wale waliomwamini kwa ajili ya kukimbia vitimbi vya Firaun, akapita alipoelekezwa. Imefika wakati, imefika sehemu, mbele yao bahari, nyuma yao adui Firauna wa junduhu. Baadhi ya wale wafuasi wake walikata tamaa kwamba ni hapo umetuleta sipo, wanasema umetutia cha kike katika lugha ya sasa. Lakini Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam wala hakuwa na wasiwasi, eh? Kwa sababu anajua lolote litakalotutokea hapa, hata tukiuliwa, ndio kheri kwetu, madamu tunatekeleza amri Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia jamani, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, msidhani hivyo mnavyodhania, Allah yuko pamoja na mimi ataniongoza. Wala hakujua ataambiwa nini, sawa sawa. Hakuwa anafikiria kwamba ataambiwa piga hiyo bahari, kwa sababu ingewaambia subirini, Allah alishaniambia kwamba ataniamrisha nipige bahari, nasubiri tu hiyo amri. Hakuwaambia hivyo, aliwaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yuko pamoja na mimi ataniongoza. Maana tunachotekeleza ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli nusra ya Allah ikaja. Hata isingekuja hiyo nusra kwa namna hiyo iliyoelezewa, labda wangebaki pale pale alafu wakauliwa wote, pia ingekuwa ndio kheri kwao. Hata kama kwa haraka haraka unaweza kufasiri kwamba ni shari, lakini madamu ni jambo ambalo Wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wakalitekeleza kwa ukamilifu, hakika inakuwa ni kheri. Ni mfano mmoja katika mifano mingi ambayo mwanzo ilikuwa inafasiriwa kama shari, lakini watu baada ya kuona tija na matunda wakaamini ala kulikuwa na kheri. Rudi kwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, wakati anatengeneza safina watu walimuona mwenda wazimu sana. Wakati anatengeneza jahazi, Allah alimwamrisha Nuh, wewe hapo ulipofikia hawa watu hawakuamini tena, mlango wa kuamini ulishafungwa kwao. Kwa hiyo sasa hivi jishughulishe na kutengeneza jahazi. Kwa hiyo wale makafiri walikuwa wanapita jahazi inatengeneza nchi kavu kabisa. Yani just imagine kukuta hapa Arusha kuna kiwanda cha kutengeneza ngarawa au mashua au jahazi. Walipeleka wapi huko kwenye maji? Boti inawezekana, maana kidubwasha kidogo kinabebwa tu kinapelekwa. Jahazi yani walibeba na nini jahazi? Ili ulipeleke Dar es Salaam au Mtwara. Kwa hiyo Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa anatengeneza safina sehemu ambayo hakuna bahari. Na kawaida vyombo kama hivi hutengenezwa kwenye fukwe za bahari. Watu wakawa wanapita wanamfanyia shtizai kwamba Nuhu wewe hongera bana, jana tulikuwa mtume, leo umekuwa seremala. Si unaona kwamba ulikuwa unajiendea tu, mtume na seremala wapi na wapi? Kwa hiyo anamfanyia kejeli. Allah anamwambia chapa kazi Nuhu. Leo anawafanyia kejeli, lakini zamu yao inakuja. Kwa hiyo Nuhu aliendelea pamoja na kuwa anajua hapa hamna bahari, lakini Allah alimwamrisha kweli, akatengeneza safina mpaka imemalizika, akampa maelekezo wapande watu wa aina fulani, viumbe wa aina fulani, wakapanda. Wakati wanapanda watu wanaendelea kushangaa, ala, leo jahazi litapita nchi kavu, ngoja tuone, si mchezo. Sasa ikafika wakati ndo wakaona ala, kumbe kulikuwa na kheri. Allah akaiamrisha mbingu, mvua nyesha, na ardhi huku maji yakaanza kutoka. Pale palipokuwa nchi kavu kweli ikawa bahari. Sasa safina ikawa ina maana. Mwanawe Nuhu alayhi salatu wassalam naye alikuwa ni katika wakaidi. Baba yake anamwambia, mwanangu njoo upande safina. Baba wapi, sisi tuko nchi kavu, hata maji yakija mimi nitapanda kule mlimani, hayawezi kufika. Akaambia leo ni siku nyingine, akaambia napanda, hamna kitu, nyinyi pandeni kwenye safina yenu. Safina na nchi kavu wapi na wapi? Mtoto akakataa, akapanda juu ya mlima, akasombwa na maji huko huko. Maji yakatoka kwa wingi ardhini, yakamiminika kwa wingi kutoka mbinguni, safina ikatembea. Watu bardan wa salama. Hivi ndivyo zilivyo amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaposema fanya hiki, hata kama unaona giza mbele, hakika nuru itapatikana. Anaposema hiki usifanye, basi usifanye, hata kama unaona ni dili na kinalipa sana. Katika yale tuliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na hatuelewi ni pamoja na riba. Sawa sawa. Yaani kuna watu wanapata tabu, hivi riba na faida mbona zimeachana tu kwenye majina? Yaani riba ukiita faida kuna kosa gani? Na hiyo inayoitwa faida ikiitwa riba kuna kosa gani? Yaani hata ikiachana majina, kuachana majina inatosha katika kuachana hukumu pia. Swala tano zote si swala. Ha? Isha na magharibi zote swala za faradhi. Lakini ziko sawa? Haziko sawa. Wachilia mbali isha na magharibi, adhuhuri na alasiri. Tofauti majina tu, zote raka nne. Alafu zinaswaliwa vile vile, lakini ziko sawa. Ukiswali adhuhuri wakati wa alasiri huna hiyo adhuhuri. Na ukiswali alasiri wakati wa adhuhuri bila udhuru, bila sababu, sio msafiri kwamba unakusanya, pia huna nini? Huna alasiri. Pamoja na kwamba dhahiri ziko sawa. Yani alasiri na dhuhuri sijui kuna tofauti gani katika kuziswali. Lakini huyu ukimtoa hapo ukimweka hapa anakataliwa, na huyu ukimtoa hapo ukimweka hapa anakataliwa. Kwa hiyo hata kama tutaona tofauti ya riba na faida ni kwenye jina tu, inatosha kuwa ni tofauti. Kwa hiyo katika vitu ambavyo hatutaki kuvielewa, Allah atunusuru, ni hapa kwenye riba. Yaani na dunia kila siku inatufanyia hila mpaka imefika wakati tutakosa sasa huduma za msingi kama hatujaingia katika mlango wa riba. Tunakoelekea pabaya kweli. Waislamu tunatakiwa tujitathmini, na wale ambao Allah kawafungulia milango wa kheri waangalie namna ya kuutoa umma katika haya madhila.
Leo ukienda kwenye elimu ya juu, vyuo vikuu, kuna mikopo ambayo ina riba, mikopo ambayo ina riba, na wengine huenda tumesoma kwa mikopo hiyo na tunapambana kuilipa, na huwa haishagi hiyo. Yaani ukilipa kupitia mshahara unakufa nayo, kupitia tu mshahara huwezi maliza, na kila mwaka kama ilivyo tabia ya riba huwa inaongezeka. Sasa tuna umuhimu wa elimu, lakini wengi wetu hatujiwezi. Tumefunguliwa huu mlango wa mkopo ambao tunauita kuwa ni fursa. Watu wanapambania tupate mkopo, lakini una riba. Sasa haya mambo yanakwendaje? Kwa nini tusichukue huu mkopo kwa hii dharura ya kutafuta elimu, hata kama una riba? Na hizi ni fatwa ambazo zipo kulihalalisha hili swala. Lakini jamani, kiuhalisia riba ni riba tu. Naomba tuelewane kwenye pointi moja. Huenda mimi katika hili nitatofautiana na watu wengi. Nasikia huko Dar es Salaam kuna wanachuoni walikaa wakatoa fatwa ya kuhalalisha hii mikopo. Inawezekana sijajua wametumia hoja gani, lakini ukiangalia kwa haraka haraka, mkopo wa elimu ya juu wenye riba ni mkopo wa riba kama mkopo mwingine. Sawa sawa. Tayib. Hivi elimu haina umuhimu? Elimu ina umuhimu. Elimu ina umuhimu. Lakini ni elimu gani ambayo tunaitafuta ili tupate uhalali sasa wa kuchukua riba? Yaani unapambana kwamba huwezi kumjua Mola wako bila hii riba, ili tuone kwamba kuna uzito fulani kwamba huyu bila hii riba atakosa tauhidi. Hakuna hata uzito huo. Kwa hiyo unaposoma lengo lako ni kupata maisha mazuri ambayo huna uhakika nayo kupitia hiyo elimu unayoisoma. Si ndio lengo jamani? Zaidi ya kupata taaluma, lakini pia uwe na maisha yenye nafuu, maana utakuwa ni msomi, utapata ajira. Ni jambo ambalo halina uhakika. Lakini unapochukua riba, madhambi yake yana uhakika. Yaani riba kwenye madhambi sio bahati nasibu, uhakika. Kwa hiyo mlango wa dharura upo katika hali ya kawaida, lakini ad-dharura tuqaddaru biqadriha, kila dharura huangaliwa uzito wake. Hakuna uzito wa kuchukua mkopo wa riba ili usome elimu ya juu hii inayosomwa hivi sasa. Tunaelewana? Cha kufanya nini? Tunataka kweli kusoma na kuna umuhimu wa kusoma. Tuangalie namna ya kujikwamua kutoka kwenye hii mikopo ambayo ina riba. Na alhamdulillah mpaka sasa ziko baadhi ya taasisi zinajitahidi kufanya hivyo, lakini bado inaendelea. Ni fursa ipo wazi Waislamu kujitafakari na kujitathmini. Hivi sisi kwa sisi hatuwezi kukopeshana mkopo ambao hauna riba kama tunatambua umuhimu wa elimu? Mimi naamini tunaweza. Sijui nyinyi mnaaminije, lakini mimi naamini kama tunaamua tunaweza. Ila mpaka sasa bado nina ukakasi mkubwa, na kilichodhihirika ndio uhalisia kwamba mkopo wenye riba, hata ikiwa sababu ni elimu ya juu, chuo kikuu na kuendelea, huo mkopo utakuwa na hukumu ile ile ya mikopo mingine ya riba. Na agenda kuu ni hii: dhambi ya riba iko wazi na ina uhakika pale unapochukua mkopo. Lakini kwenye elimu, wakati unaanza kusoma ni dhana tu, kwanza huna uhakika kwamba utamaliza hiyo elimu yako, inawezekana ukafia njiani. Sawa sawa, lakini riba inakuwa iko pale pale, mzigo unao. Lakini pia tujalie umemaliza hiyo elimu, umuhimu wake katika umma. Je, ulikuwa unatengeneza dharura ya kwenda kuchukua mkopo wa riba? Aljawabu la. Mmoja katika wanachuoni anaeleza mfano mzuri, anasema mfano una mgonjwa, nishawahi kueleza mfano eh? Una mgonjwa mahututi, ili atibiwe tunataka milioni 2. Huna namna, umehangaika huku, umekwenda kule, umerudi huku, mbele yako ni mkopo ambao una riba tu. Kwa bana, hii hapa milioni 2, lakini utarudisha mbili unusu. Mgonjwa kule mahututi ICU. Je, itakuwa halali kuchukua huu mkopo? Mnasemaje jamani? Mkopo utabaki kuwa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ya huu mkopo tuna uhakika nayo, Lakini kupona mgonjwa wako kupitia huu mkopo hatuna uhakika. Alaysa kadhalika? Unaweza kuchukua ule mkopo kabla hujafika, mgonjwa amekufa. Na huko tayari ishaandikwa 2.5. Na inawezekana ukamtibu hiyo hela ikaisha asipone. Tayari huko deni lipo. Kwani katika matibabu hakuna guarantee kwamba akitibiwa atapona, inawezekana atibiwe na asipone. Sasa maana yake jamani, tuwatelekeze wagonjwa wetu, tuwache wafe? Hapana, tusiwatelekeze, tuangalie namna ya halali ya kuwezeshana. Ndio maana ya kuwa na vitu kama hivi, kuwa na misikiti, kuwa na taasisi. Tuangalie changamoto ambazo zinaukabili umma, zile changamoto kubwa kabisa. Kama tunakutana tunaswali tunatawanyika, hatukuwa na haja kutumia hela nyingi sana kujenga haya madude. Kama ni swala tu hatuhitaji hizi tiles. Kama ni swala tu hatuhitaji, banzi tu linatosha hapa. Tuswali tutawanyike khalas. Lakini mpaka watu wanawekeza hela nyingi, kuna mambo mingi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hizi ofisi zinajengwa katika namna ya kudumu ili pia zitatue matatizo ya Waislamu ya kudumu. Kwa hiyo tunatakiwa tufikirie kwa mapana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati anatumilizwa alikutana na jamii ambayo ina mipango yake iliyokamilika, lakini na yeye alitengeneza pia mipango yake iliyokamilika. Aliwakataza watu msifanye miamala ya riba, akamwambia fanyeni 1 2 3 4 5, na Waislamu walifanya, alhamdulillah, wakafanikiwa. Ulikuwa ni mfano kwamba kile kilichoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kina madhara hata kama kitaonekana mwanzo wake kina faida. Kwa hiyo ukiangalia riba watu wanaipenda sana, na huenda mtu akakuonyesha mfano kwamba muangalie fulani jinsi alivyofanikiwa, alikopa, mambo yake yanamwendea vizuri. Lakini jamani, mnayo mifano mingi ya watu waliochukua riba wakaonekana mashallah wamesonga mbele, lakini ghafla bin vup wakarudi sifuri kabisa. Na yule ambaye ataonekana anafanya vizuri ni dhahiri tu, ndani yake mkopo wa riba unaendelea kumtafuna, na cha mtema kuni atakwenda kukiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Marejesho, watu wanakosa mpaka kupumzika katika kazi, wanafikiria nini? Marejesho. Na jamaa wana huruma wakati wanakopesha tu, lakini wakati wanadai wanakuja watu wengine tofauti kabisa. Sijui meneja wa benki rafiki yangu, kwenye kudaiana hamna urafiki, utakamuliwa utatoa. Na hata ukimpigia meneja bana swaiba, pambana nao, ongea nao tu watakuelewa. Au mbona waelewa? Hapo mshashindwa kuelewana eh? Meneja anakuambia hao waelewa, wewe ongea nao vizuri tu. Kwani shida nini? Ongea nao. Lakini wakati ndo anataka wakukopeshe, mpaka meneja bana, wewe rafiki yangu, kheri hii nakulingania. Faida biashara ukichukua mkopo faida itakwenda vizuri. Wakati unadaiwa anakukataa. Ukiachilia mbali yale yaliyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala hawajawahi kufanikiwa hata siku moja, hata kama dhahiri ya mambo yao itaonekana kuwa wamefanikiwa. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkalipenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, ile hali ndani yake kuna khairi nanyi. Kwa hiyo tumeona katika siri ya kwanza iliyobebwa na aya hii ni kumwelekeza mja ayasalimishe mambo yake kwa yule ambaye anajua mwisho wa mambo, na ayafanye yale ambayo yamekhitariwa na huyo anayejua mwisho wa mambo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aidan katika siri za aya hii, annahu la yaqtarihu ay al-abdu ala rabbih wa la yakhtaru alayhi wa la yasaluhu ma laysa lahu bihi ilm. Wewe mja usimchagulie Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimhoji katika lile ambalo huna ujuzi nalo. Amekwambia fanya, fanya. Fala'alla madarratuhu wa halakuhu fihi wa huwa la ya'lamu, huenda mwanadamu anapendelea kitu ile hali akikifanya kitamwangamiza, lakini yeye hajui. Fala yakhtaru ala rabbih shay'an, asimchagulie Allah mambo ya kumwelekeza yeye ayafanye, bali yasaluhu husna al-ikhtiyari lahu, Bali amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amchagulie yale yaliyo na khairi na yeye, wa an yurdiyahu bima yakhtaruhu fala anfa'a lahu min dhalika, na amridhishe kuyafanya yale atakayomchagulia, kwani hayo ndiyo ambayo yatakuwa na manufaa na yeye. Hii naona naona naona, hapana. Madamu limeshakuja agizo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza hilo. Na kama una fursa ya kuomba, usimchagulie Allah cha kukupa wewe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kile ambacho kina kheri na wewe. Ndio maana katika dua nzuri, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hujamchagulia Allah cha kukupa, kile kilicho na kheri na wewe duniani Allah akupe, ambacho hakina kheri na wewe Allah akuepushe. Ni dua fupi lakini imebeba vitu vyote. Kila kheri umeiomba na kila janga umejikinga nalo. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni sehemu katika siri hii, la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa matatizo yaliyomfika. Usitamani kufa kwa matatizo yaliyokufika, maana hujui ukifa unakwenda kupumzika au ndo unaanza tabu nyingine, ukurasa mpya, hujui. Tofauti na akili za mwanadamu, kuna mtu akishasibiwa na matatizo anasema bora nife nikapumzike. Atakayepumzika ni yule aliyesamehewa. Je, una uhakika umesamehewa? Kwa hiyo Bwana Mtume katika hadithi hii anatufunza tumuombe Allah atuchagulie chenye kheri nasi. Akasema ikiwa hakuna budi mtu aombe, yule aliyesibiwa na matatizo aseme hivi: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Ewe Allah, nibakishe hai kama kubaki hai ndiko kwenye khairi na mimi, na niondoe kama kuondoka ndiko kwenye khairi na mimi. Kwa hiyo namuomba Allah akupe kile ambacho kina khairi na wewe. Kama kubaki hai ndiko kwenye khairi, umeomba. Kama kufa ndiko kwenye khairi na wewe, pia umeomba kufa. Kwa hiyo hujamchagulia Allah cha kukupa, bali umemuomba Allah akuchagulie cha kukupa. Na hichi ndicho ambacho kinatakiwa, na ni miongoni mwa siri ambazo zimebebwa na aya hii. Wa min al-asrari aidan, na katika siri zilizopo katika aya hii, anna al-abda idha fawwada amrahu ila rabbih, ni kwamba mja anapoyaegemeza mambo yake kwa Mola wake, amaddahu fima yakhtaru lahu bilquwwati alayhi walazima was-sabr. Allah subhanahu wa ta'ala anampa nguvu katika yale yatakayomtokea, na kama hata ni machungu, Allah subhanahu wa ta'ala anampa subra. Kwa kile ulichokhitariwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukikipokea, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa taufiki katika kukistahamili kama kina machungu, katika subra na kuweza kukisimamia kwa asilimia zile ambazo mwanadamu anaweza kufanya. Wakati imeteremka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, vyote vilivyopo mbinguni na ardhini ni vya Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na ikiwa mtayadhihirisha yaliyomo katika nafsi zenu, au tukhfuhu, au mtayaficha, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhisabuni kwayo. Aya hii iliwapa wakati mgumu sana masahaba. Maana yake ni kwamba lolote unaloliwaza katika nafsi yako utahesabiwa kwalo, sawa utalisema au utabaki nalo. Wakasema, ya Rasulullah, hili hatuliwezi hili, tunawaza vitu vingi vya ajabu ajabu, itakuwaje? Bwana Mtume akasema, mnataka kuwa kama walivyokuwa Banu Israili, semeni samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, tumesikia na tutatii. Allah, tunakuomba msamaha, kwani kwako ndio marejeo. Taban lilikuwa na uzito, lakini ndio Allah ameshasema. Kwa hiyo Bwana Mtume akawaelekeza masahaba, madamu Allah kasema hivyo, msicomplain, semeni tu sam'an wa ta'a. Kwa hiyo alipoonyesha usikivu Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia takhfif, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, mpaka mwisho wa aya. Ikawa ni idhini kufutiwa yale ambayo wanayawaza katika nafsi zao, madamu hawajayazungumza au hawajayafanya, wakaondoshewa kuandikiwa hayo. Lakini mwanzo walikuwa wanaandikiwa, walipoonyesha kusalimu amri, madamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawafanyia takhfif. Kwa hiyo inapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, madamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na utayari wa kuisimamia na kuitekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kukufanyia sahali. Na ukirudi katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jinsi Qur'ani ilivyokuwa inateremka, mara nyingine yalikuwa yanakuja mambo mazito mpaka watu wanashangaa, lakini wanapoonyesha tu utayari wa kutekeleza, Allah anawafanyia sahali, ima katika kutekeleza au anawafanyia sahali kuwaletea amri ambayo ina wepesi zaidi kuliko hiyo iliyotangulia. Utikum mithalan, nawapeni mfano. Ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inawaelekeza Waislamu wanapokwenda kunong'ona na mtume, kuteta naye, lazima watangulize sadaka. Faqaddimu baina yaday najwakum, tangulizeni sadaka. Suratul Mujadila. Hii aya iliwapa wakati mgumu kidogo masahaba, wakaona ni fursa ya kunyimwa elimu, kwamba ala, sasa wasiokuwa na uwezo watafanyaje? Ikiwa kama unapokuwa na swali unatakiwa uwe na hela, kama vile unalinunua hilo swali, unatoa sadaka alafu ndo unauliza swali. Kama huna sadaka hakuna kuuliza swali. Iliwapa kidogo wakati mgumu, lakini wapo waliotekeleza, na inasemekana katika wale waliotekeleza ni Ali ibn Abi Talib, kwa vitendo kabisa kwamba sadaka hii mtume nina swali. Lakini wengine walitekeleza kwa kuacha kuuliza madamu hawana sadaka. Hawakwenda kinyume kwamba sisi tunauliza hivyo hivyo hata kama hatuna hela. Madamu amri ya Allah imesema tusiulize bila kutoa sadaka, hatuulizi. Basi walipoonyesha utayari wa kutekeleza, Allah akawaondolea hiyo hukumu. Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum, basi faqimu salata wa atu zakata, endeleeni na ibada nyingine, hili nimewaondolea. Wa hakadha. Sasa hivi hakuna kitu cha kufutwa, eh? Kila kitu kimekamilika. Lakini ukija tu katika uhalisia, unapoonyesha utayari katika kufanya ibada hata ambayo ina ugumu, Allah anakufanyia sahali. Na huenda wengine wakakuona kama vile unaishi kimiujiza fulani, huyu anawezaje hili? Ni ule utayari uliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia wepesi. Kwa lugha nyingine, kuna vitu vinaitwa karamati lauliya. Katika karama ni Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia sahali mja fulani kufanya kheri fulani ambayo kwa mwingine ina uzito wa mlima wa Uhud. Huyu ameonyesha tu tayari kwamba hili naliweza, nafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia sahali. Au hatutazamani tukatathminiana, kuna kheri fulani anayefanya mwenzako, wewe unajiangalia, ah, kweli ese pepo naitaka, lakini kwa hili hii hapa sitoboi. Lakini yule anaifanya mashallah, anaifanya yani kwa wepesi kabisa, wala haoni kwamba ana mzigo hivyo. Na wewe pia una lako ambalo unalifanya kwa mwingine, inawezekana likawa ni muujiza. Kwa nini Allah amekufanyia sahali? Huenda kwa ule ukweli uliokuwa nao katika moyo wako kwamba hili biidhnillahi nalifanya, baada ya kuamua kulifanya, madamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakufanyia sahali. Msiende mbali jamani, mbele yetu kuna funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku 29 au siku 30. Yani katika hali ya kawaida kuendelea kushinda na njaa non-stop kipindi hiki, huu ni muujiza huu kwa wengine wasiokuwa Waislamu. Alaysa kadhalika? Yani hamli hata maji hata kidogo hamnywi. Sema hatugusi kabisa wala hatuna hamnayo. Wao wanafunga, lakini sijui funga yao ikoje ikoje, Allahu aalam. Nimesikia tafsiri nyingi, sijui unakula ushibi au unaacha baadhi ya vyakula au unachagua chakula kimoja ndio hukili, vingine unakula. Sasa wakikumbana na hii funga yetu hii wanashangaa kwamba ala, hata maji basi. Hata maji hatunywi. Kuanzia linachomoza mpaka linazama. Kwa hiyo kwa mwingine anashangaa, yani wewe unaishije? Chai hunywi, cha mchana huli, Na kwenye kazi ngumu ngumu tuko pamoja, tunapambana nao. Kwa hiyo anashangaa. Lakini wewe madamu umeazimia kulifanya hili kwa ajili ya Allah, imefika wakati unaona kawaida eh? Mtu kamaliza swala yake ya magharibi, unashangaa sunna ndefu, adhkari. Huyu ndo anaomba dua ya iftari pale. Iftari ipo nyumbani, lakini wala hana pressure. Sasa katika siku za kawaida matumbo yanavyotuwaka moto. Yaani nifike ile 7:00 kama ndo muda wako wa kula, ikitimia tu 7:30 unaanza kusikia kizunguzungu. Na asubuhi umepiga chai nzito. Sababu hivi ni vipindi viwili tofauti. Hapa unafunga kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekufanyia sahali mpaka akauandaa mwili wako na hisia hizo. Lakini kipindi ambacho hujafunga, ukikaa tu na njaa kawaida, hakika inakuwa mtihani na vidonda vya tumbo vinaweza vikakuandama. Wiki tu, yani ratiba yako ya kula haieleweki, inawezekana ukawa na vidonda vya tumbo, lakini mwezi mzima hakuna vidonda vya tumbo wala vidonda vya mgongo. Allah anatufanyia sahali. Ni katika siri za kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidan katika siri, mja ambaye ana utayari wa kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe yatakavyokuwa, mja huyu Allah anampunzisha na mawazo ya kuchagua kipi kizuri, kipi kibaya, nikifanya hiki itakuwaje, nikifanya hiki kitatokea nini, kwa sababu tayari umeshachaguliwa. Allah ashakwambia fanya hiki na hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki na hiki usifanye. Kwa hiyo wala huwazi yani nifanyeje nisifanyeje, khalas, hiki cha kufanya unafanya, hiki usifanye hufanyi. Na madamu unapita kwenye maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hufikirii mwisho itakuwaje. Mwisho haukuhusu, na una uhakika mwisho wake utakuwa mzuri duniani na akhira. Tofauti na yule ambaye akili yake ndiyo mwongozo wake. Kulikuwa kidogo na kafukutu hapa katiba mpya, katiba mpya, si ndio? Sababu ile yani ni akili za watu. Kwa inawezekana ukaweka ikafika wakati kwamba hiki kipengele hiki hakifai, hiki tubadilishe kingine, lakini Qur'ani hivi tuna kelele ya Qur'ani mpya. Mwenye kelele ya Qur'ani mpya akili yake haiko vizuri. Hii inatufai mpaka mwisho wa dunia, sababu imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yasluhu likulli zamanin wa makan. Lakini haya iliyoundwa na mwanadamu hayajawahi kukamilika kwa kudumu. Yakikamilika leo, kesho yanaonekana mapungufu. Hakadha dunia. Yani hii dunia tulionayo hivi sasa, jinsi ilivyojengwa, itafika zama yani watu watakuja kuona hizi takataka. Kama dunia bado itakuwa na umri, watu watakuja kuona hizi nini takataka. Usishangae hizi gorofa tatu au nne za msikiti hizi, itafika zama, Allahu aalam, watu wakaona hawa wazee vipi, mbona wamejenga kiduda kidogo hivi, ikashushwa hii. Lakini sisi sasa hivi tunaona tuna bongi ya dude la maana. Yani si yule pale msikiti wa Mtume, labda wakati unajengwa ulikuwa ni msikiti ambao unatosha kila kitu, lakini imefika wakati kweli kaujenga Mtume, lakini hautoshi tena, inabidi watu wasonge mbele. Hivi ndivyo ilivyo akili ya mwanadamu. Ikiwa ina uhuru wa kuchagua kila kitu, basi leo unachagua, kesho hakifai, kesho unachagua, kesho kutwa hakifai. Lakini kile ulichochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hicho ndicho ambacho kina kheri na wewe. Kwa yule ambaye anasalimu amri katika maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajipumzisha na mawazo ya kuangalia kipi cha kheri na kipi cha shari, maana kazi hiyo tayari ameshafanyiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu tuna changamoto katika mambo kadhaa, yakiwemo mambo ya mirathi. Changamoto sana. Lakini ukiangalia ni changamoto za kujitakia, kwa sababu tayari Allah ameshatugaia ndani ya Qur'an. Akifa huyu kamwacha huyu na huyu, huyu anachukua hiki na huyu anachukua hiki na huyu anachukua kile. Lakini wale ambao maelekezo ya Allah hayawatoshi, atahangaika huku, ahangaike kule, atafute kile ambacho kina maslahi na yeye, hata kama atapata kikubwa, mwisho wa siku ni madhara zaidi. Na nyinyi ni mashahidi jamani, katika watu ambao wanahangaika na hawaridhiki na mirathi ni wake zetu.
Siwezi sema kufa uone, maana utakuwa ushakufa. Lakini kwa wale waliokufa si mnaona? Mwisho wa siku kapambana kapata kile alichokuwa anakitaka. Huwa wanafanyaje? Wakishapata, labda alikuwa anataka nusu ya mali ya mumewe, na ile hali haki yake si nusu, kashapata nusu. Huwa afanyaje? Anatafuta bwana wa kuzitumia. Sio kwamba kuna vitu vya maana atafanya hivyo katika hali ya kawaida tulivyozoea. Atatafuta mtu atumie naye. Kwa hiyo kitakuja kidume pale kinatumia. Ndivyo tulivyozoea katika hali ya kawaida. Kesho kesho kutwa kaishiwa, anawatafuta wanawe wale ambao labda walitakiwa wachukue kingi kuliko yeye, yeye akapambana wachukue kidogo. Mwisho wa siku anarudi wapi? Kwa wana wanangu, jamani, nimeishiwa hivi na hivi hivi na vile. Khalas. Kwa hiyo matunda machungu anaanza kuyala fi hadhihi dunia. Ulichopangiwa na Allah, hakika umeondolewa mzigo mkubwa wa kufikiria nipite wapi nisipite wapi. King'ang'anie hicho, ndicho ambacho kina kheri na wewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Upande wa pili, huenda mkalipenda jambo ile hali hilo jambo lina ubaya nanyi. Wadhālika mithlu alqu'udi anil jihadi litalabi raha, kama vile kupenda watu mkae msiende katika jihadi kwa ajili ya kupenda raha, fa innahu sharrun, kule kukaa ni ubaya kwenu. Lianna fihi tasallutu al-a'da ala al-islami wa ahli, na katika mabaya maadui wa Uislamu watapata nguvu kushambulia Uislamu na Waislamu. Wa husulu dhulli wal hawan, lakini Waislamu wataishi wakiwa wanyonge madhalili. Lakini pia katika madhara fawatul ajri al-azim wa husul al-iqab, kupitwa na ujira mkubwa na mwisho wa siku kupata madhambi. Mfano wa wanafiki, wao walikuwa wanafanya hila, wanafanya namna wasihudhurie katika vita, wakiona kwamba ni kheri kwao, lakini walichokuwa wanakichuma ni shari kwao. Allah anasema wameangamia. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkakipenda kitu ile hali kina ubaya kwenu. Pia kipengele hiki kinatupa kanuni kwamba kupenda kwetu kuwe ni kwa msingi wa dini. Tumeelewana jamani? Kupenda kwetu chochote ambacho tunataka tupende, hata katika mambo ya kidunia, iwe ni kwa msingi wa dini. Na ikiwa unachokipenda kinaachana na misingi ya dini, hicho hakina haki ya kupendwa na Muislamu, hata kama kinapendeza, hata kama kinapendeza. Niwape mfano mzuri wa ndoa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kasema, mwanamke kawaida huolewa kwa moja kati ya mambo mane: uzuri wake, mali yake, ukoo wake na dini yake. Yeye akasema kile ambacho dini inapenda ukizingatie ni dini. Mnayaona leo, yule ambaye dini ataiweka nyuma ya mgongo atangulize hivi vingine, ataanza kuula wachui hapa hapa duniani. Kweli mwanamke ana mali lakini hana dini, ukasema wacha nitie mguu kizani, kweli utajikuta umekanyaga kwenye kiza. Leo wapo waliowapenda wanawake ambao hawana dini, na wengine labda walikuwa si Waislamu kabisa, wachilia mbali dini ya kuungaunga, sio Waislamu kabisa. Ndio yanakuja maswali, Sheikh, vipi inafaa kumuoa ahlul kitab? Wewe unataka nini kwa ahlul kitab? Yaani umependezewa na nini hasa? Kwa sababu Bwana Mtume kasema fadhfar bidhati dini. Kwa hiyo umependa huo Uyahudi wake na unasara wake au kuliko Uislamu? Labda amependa muonekano, labda ni mwanamke ambaye ana cheo, labda ni mwanamke ambaye ana senti. Sasa ziangalieni ndoa zilizojengeka kwenye misingi hiyo, zinawaka moto wallahi. Na watu waliooa wanawake ambao hawana dini wanatia huruma, walikuwa wadogo kama piritoni. Maana zama hizi tunazoishi, kama mwanamke hana dini, kumwacha pia mtihani, yani haachiki. Maana ukimwacha na kama una mawe kidogo, habari yako kwisha. Sasa kuna wanaume jamani, wanapitia madhila si mchezo, wameyataka wenyewe, wanapitia madhila. Amenieleza mmoja wao, Allah amnusuru, ana vihela hela kidogo na inamuuma jinsi alivyopata kwa tabu, Ameoa mwanamke huyo huyo ambaye alikuwa na shepu nzuri, imefika wakati wamechokana, mwanamke anamfanyia madhila kabisa, maneno ya karaha, vitendo vya kuchukiza, na anamwambia subutu, niache uone kigari chako unachoringia hiki tunakwenda kukipiga bei, kijumba chako kile hamna tena, nusu bin nusu hapa, kuna madawati sijui kuna madaftari huko, ndo anaangukia huko. Kwa hiyo jamaa akifikiria, da, umri huu nije nigawe nusu bin nusu na huyu huyu, bora nivumilie tu haya madhila, liwalo na liwe. Atembea hata nje ya ndoa, na anamwambia natembea na nje ya ndoa, sasa jaribu kuniacha. Kama unatakiwa umwache, lakini madamu hujamuoa katika misingi ya dini huwezi ukamwacha. Ndio matatizo yenyewe haya. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum. Upenda shepu inakushepu na wewe sasa. Si ulisema naenda kumnyosha, unanyoshwa wewe. Nasallallahu salama. Kwa hiyo bora haya mengine uyakose, lakini upate dini, utaishi kwa amani, kuliko upate yote haya matatu alafu dini iwe sifuri. Hakika hiyo amani kama utaishi ni kwa muda mfupi sana, na kama itakuwa ni muda mrefu, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Qala al-mufassirun hadhihi al-ayat amma muttarida fi anna af'al al-khairi allati takrahuha an-nufus lima fiha min al-mashaqqa annaha khairun bila shak. Hizi aya zinafanya kazi katika mambo yote, kwa maana mambo ya khairi ambayo nafsi za waja hazipendi, kwa zile tabu zilizomo kwenye hayo mambo ya khairi, hakika kuna khairi bila shaka. Wa anna af'ala shar, na kwamba mambo mabaya allati tuhibbu an-nufus, ambayo nafsi zinapenda, lima tatawahamuhu fiha min arrahati walladha fahiya sharrun bila shak, kwa kuwa nafsi zinadhani kwamba kuna raha, kuna utamu, mambo hayo ni shari kwa wanadamu tena bila shaka yoyote. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujua. Kwa hiyo akiwachagulia jambo tambueni kuna kheri. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui, elimu yenu bado ni finyu. Huenda mkaelekezwa jambo mkaliona kwamba lina shari, lakini madamu aliyewaelekeza ni Allah subhanahu wa ta'ala, aminini kwamba ndani yake kuna kheri nyingi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala havijui, hata hao malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu Allah anaelekeza hawajui kwa nini ameelekeza, kuna hikma gani, kuna siri gani, lakini mwisho wa siku inni a'lamu ma la ta'lamun, kama Allah alivyowaambia malaika, mimi kuna mambo nayajua nyinyi hayamjui, hamyajui. Kwa hiyo malaika wamesalimu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nasi vile vile tunatakiwa tusalimu katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fil ayati fawaid, katika aya kuna faida kadhaa, tutaje walau moja mbili. Min fawaid alayat anna albashara la ya'lamuna alghaiba, ni kwamba waja hawatambui ghaibu, na kama hawatambui ghaibu basi wanatakiwa wabaki katika yale maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua ghaibu na mwisho wa mambo, waache yale waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anajua madhara yaliyomo hata kama wanadamu hawayabashiri au hawayaoni. Min alfawaidi aidan annahu yanbaghi ala almuslim an yathiqa bi anna awamira Allah kullaha khair walau kanat bidhahiriha mashaqqa. Muislamu anatakiwa aamini kwamba amri za Allah subhanahu wa ta'ala zote ndani yake kuna khairi, hata kama anapata uzito katika kuzitekeleza, lakini atambue madamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna khairi ndani yake. Wal faida allati nakhtimu biha, na faida ambayo tunahitimisha nayo ni umumi ilmi Allah ta'ala, upana wa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajua kila kitu, chenye khairi nasi anakijua, chenye shari nasi vile vile anakijua. Kama elimu yake ni pana hivyo, hakika yeye si wa kupingwa katika kila ambacho anatuelekeza. Maana kibinadamu katika mambo ambayo Yanaitia nguvu kauli ya mtu ni uwezo wa elimu na ukubwa wa elimu alionayo. Unaambiwa kasema profesa. Kwa hiyo hata kama kazungumza pumba, madamu tu ni prof, maneno yake yanapata hadhi na heshima. Tukiamini kwamba kuna vitu fulani anavijua, sisi bumbumbu huku hatuvijui. Kwa hiyo maneno yake tunayapa heshima. Huyu ni binadamu tu ambaye Allah kampa sehemu ndogo katika ilmu. Sasa iweje kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anajua kila kitu? Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, tunarudi katika maana halisi ya aya hii. Kama Allah anajua kila kitu, tunatakiwa tusalimu amri katika kila ambacho ametuelekeza yeye subhanahu. Kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana na ni jambo ambalo lina uzito juu yenu. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkaona uzito kwenye kitu au mkalochukia jambo, wa huwa khairul lakum, ile hali lina khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, ile hali lina shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayejua ujuzi uliokamilika, nanyi hamjui, maana ujuzi wenu una ukomo. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.